Kipindi cha mwezi mmoja tangu shule kufunguliwa, shule ya upili ya wavulana ya Sigalame, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, imeshuhudia mkasa wa bweni kuteketea na kukadiria hasara ya mamilioni ya pesa, huku baadhi ya viongozi katika eneo bunge hilo wakipendekeza usimamizi wa shule hiyo kuondolewa mbali na uchunguzi wa kina kufanyiwa.
Usemi wa viongozi hao wenye ghadhabu unajiri kufuatia kisa cha moto ambao umezuka shuleni humo majira ya usiku na kuteketeza bweni la tatu kwa kipindi cha mwezi mmoja, huku mali ya maelfu ya pesa ikiteketea. Kulingana na aliyekuwa diwani wa wodi ya Genga Nanguba Kamlas Obada na mwakilishi wa wodi ya Nangina John Obwogo, ni kinaya kikubwa kwa shule hiyo kushuhudia visa vitatu mfululizo, ili hali shule hiyo ina ulinzi wa kutosha.
Sigalame tumechoka. Sasa hii tena ni ya mara tatu, na hii shule inaunguanga tu usiku, na security yote ukiangalia security inasemekana ilikuwa hapa, wale wa polisi pia walikuwa hapa ndani, hakuna kitu ambao waliona hapa. Iko security ya kutosha. Nani anafanya hivi? Ni watu wenyewe wale wa ndani, ni walimu na timu nyingine huko ndani, ni watu gani hao? Mwalimu mkuu akae kando, basa huyo akae kando, katarisi huyo akae kando.
Wakiongea na waandishi wa habari shuleni humo, viongozi hao wanadai kuwa mikasa hiyo inatokana na ushindani wa zabuni baina ya mwalimu mkuu, mhasibu na msimamizi wa vyakula na kuwataka kuondolewa afisini.
Tusidanganyane. Shida ya hapa ni tenders. Shida ya hapa ni wizi wa rasilimali ya shule hii. And I want to call upon the auditors of the education sector to do thorough audit in this school. From there, we also go back who are supplying and then detect the conflict of interest. Because kuna wale supplier wanaleta vitu leo kwa vile wanatoka Kisumu, wanatoka wapi, wanalipwa instantly. Kuna suppliers wali supply 3-5 years ago, they have not been paid. The bursar has overstayed in this school and it's looking like he's more than senior to the principal. Same to the Katares. And the principal is looking like he can run a school without the blessings of the community.
Aidha, viongozi hao wamemsuta vikali waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha kwa kufumbia macho utata unaokumba shule hiyo, mbali na kuitaka idara ya usalama kuharakisha uchunguzi na kuwatia mbaroni wahusika.
Na kwa disi ya hiyo eneo hili na maaskari, it's not a side shows. We are not interested in seeing Land Rovers with blue rangis. We want results. Give us your first report. Give us your second report. Your second report automatically as a teacher, mimi, itanisaidia kunipa the next jawabu. But because you had none, I have no confidence in the security team. Mkasa huu ni wa tatu. Na swali langu ni moja kwa Magoha ambaye ni profesa tunamheshimu. 3 consecutive disasters in our area. Where are you?
Wakati huo huo, baadhi ya wazazi wameelezea hofu yao kutokana na mikasa hiyo.
Na niko hapa na watoto wangu wawili vijana, mmoja form 2, mwingine form 3. Wote wanasoma hapa na wanalala dormitory moja hii yenye imeungua. Hao watoto mmoja wao alikuwa, wawili walikuwa kwa dormitory ya kwanza yenye iliungua, tena wakati huu imewakuta kwa hii ya pili. Tuona haya ikitendeka na hatujasikia jambo lolote likiongeleshwa na serikali. Tuko na uchungu sana kuona vitu zetu za zamani zinaharibika na watu wanafanya mzaha. Sisi kama watu wa Sigalame tuko na uchungu sana kuona haya inatendeka, na serikali ya Kenya iko na viongozi. Hatujui viongozi hawa wanaongoza watu wakubwa peke yao na wanaacha watoto.
Hata hivyo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia Thaddeus Awuor ameamrisha shule hiyo kufungwa kwa muda usiojulikana huku uchunguzi ukiendelea.
We will direct the Board of Management to meet immediately so that we can try to get lasting solutions before we readmit you. Wish to have any student in this school past 10 o'clock today. We will give you directions on when to come back. Enda nyumbani. Enda wapi?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia kwa taarifa hiyo. Tukiachana hayo, mtazamaji, serikali imeombwa kufungua uchumi. Muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda.